Sasa watu wengi sana hawajazaliwa mara ya ngapi?
Amen. Ya pili.
Mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu wamefungwa.
Amina.
Marko ile sura ya 11 na mstari wa 2 anasema, enendeni katika kijiji kinachowakabili, mtamkuta punda na mwana punda amefungwa, mfungueni.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Yoyote atakayewauliza semeni, Bwana ana haja naye.
Ndio. Yes. Amina. Na. Amen.
Nisikilize vizuri sana.
Amen.
Kuna watu wanajifanya hawana haja na wewe, lakini Yesu ana haja na wewe.
Amina. Amen.
Kuna kitu ndani yako.
Amina.
Ukikataliwa na watu usijiue.
Amen.
Ukikataliwa na watu usijikatae mwenyewe.
Amina.
Mungu anakupenda na ana haja na wewe jinsi ulivyo vile vile.
Vile vile.
Wanadamu wanapagua sura, lakini yeye anasema haangalii kama wanadamu waangaliavyo.
Amina. Amen.
Wanadamu wanaangalia kwa sura ya nje, lakini yeye anaangalia ndani ya moyo.
Ndio. Amen.
Ndani yako Mungu alishaona una utu.
Amina.
Ndani yako alishaona una bidii.
Ndio.
Ndani yako ana uhakika we ni fighter.
Amen.
Una uwezo wa kutoboa.
Ndio.
Kwa hiyo hii sura yako haimati, haimsumbui.
Amen.
Ili mradi umeandaliwa huko ndani kushinda.
Ndio.
Anachotaka ni matokeo. Hata uwe na sura nzuri kama maandazi, lakini hautaliwa.
Amen. Ndio. Amina.
Kama hauna hela umeisha.
Tayari.
Uwe handsome vipi, uwe mzuri mwanamke vipi, kama ndani hukuandaliwa vizuri, sura yako haitakusaidia.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Nakwambia kitu ambacho ni cha ukweli.
Amen.
Lazima ujifunze kuwa mwanafunzi, ujue namna ya kuishi na hawa viumbe.
Amina.
Wanaume ni viumbe tofauti.
Amen.
Baba kamshindwa, mama kamshindwa, wewe ndio kwa shepu yako unataka kusema utamweza, kisa una shepu nzuri. Samahani, lakini naongea na wenye TV humu ndani huku watu wote mko sawa sawa. Sura yako wala uzuri wako hauwezi kumtuliza mwanaume.
Amen.
Lazima moyo wake uwe wa kibinadamu, ndio anaweza kukujali.
Amen. Amina.
Kuna watu hawajali machozi yako, hawajali uzuri wako, hawajali unapitia magumu yapi.
Amen. Amen.
Wao kilia, wao ndio wanaenjoy.
Amen.
Asema nimemkomesha.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Lakini inatakiwa upate mtu wa kufanana na wewe.
Yes.
Ukilia na yeye analia.
Amen.
Ukicheka na yeye anacheka.
Amen.
Ukilala na yeye amelala.
Amen.
Ukiamka na yeye anakwambia vipi, anashtuka saa hiyo hiyo.
Ndio.
Ukikohoa na yeye anashtuka, vipi dia?
Hey.
Nini kimekupalia? We uko na jamaa moja pale, Mandonga mtu kazi,
Amen. Hey, hey.
amezoea kupigwa manundu huko ukumbini. Sema amina.
Amina.
We hata uumie, hata akupiga ajali.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mungu akupe mtu wa kufanana na wewe.
Amen.
Utakapokutana na magumu akusaidie kuyabeba kama vile ni yeye mwenyewe.
Amen.
Usishobokee watu wanaokuja kwako kwa ajili ya vitu.
Amina.
Wanaojali utu ndio watu.
Amen.
Amina ya watu wachache hainisaidii.
Amina.
Ni kitu gani nataka kukuambia? Jifunze.
Yes.
Jifunze, jikubali kuwa mwanafunzi.
Amen.
Jifunze ndoa.
Amina.
Usiingie tu ukafikiri kwamba ukishabarikiwa na mchungaji kwa sababu ana upako ndio kila kitu kimeisha. Na kuambia hata tuwe na upako vipi, kama mamba ni mamba, hawezi kugeuka kuwa kenge.
Amina. Amen.
Na maadamu moyo wako ndio uliomuiva, hata tukikwambia hafai huwezi kutukubalia.
Amen. Amen.
Kilichopo ni nini? Ni kukubarikia
Amina.
ukapambane nayo mbele kwa mbele, kwa sababu kuna watu unawaambia Yesu anasema hivi, anakuambia Mungu atambadilisha baba kuhani.
Amen.
Oh, mi nimekaa na kanisa miaka 30 na experience kubwa ya hawa jamaa usiku na mchana.
Amina.
Wewe wa jana ndio unasema atambadilisha? Kagoma kubadilikia madhabahuni, abadilikie kwako. Wewe nani?
Hapo.
Una kitu gani? Sitaki kukatisha tamaa, lakini lazima ujifunze.
Amen. Amina.
Uwe mwanafunzi katika level zote.
Amen.
Jifunze kabla ya kuingia kwenye mahusiano.
Yes.